Na bahati mbaya hajawa mlipaji mzuri sana TANESCO. Na changamoto ambayo tumeiona hapo, mara nyingi tunajiweka kama yamkini tunakuwa kama askari, katika maana kwamba leo tukisema tunamkatia umeme kwa sababu gesi kwa sababu hajalipa, maana yake unakuwa kama unataka kupindua nchi, ndivyo tunavyoiona. Kwa ni changamoto ambayo ipo, ambayo lakini tunasema kama kwa hiyo tunachokifanya kwenye mlipaji kwa kama saizi imekuwa karibu bilioni 400. Na ukiangalia zingine, ukiangalia ukurasa wa Mheshimiwa Ukurasa wa 4, ukiangalia kama unataka kujumlisha, kwa sababu tunaangalia juu ya uwekezaji na pesa ambayo na nini, ukiangalia namba 1, namba 2, namba 4 katika wanaodai hao wote wako associated na TANESCO. Kwa katika maana kwamba pesa ambazo tunamdai TANESCO as we speak ambazo ni inatakiwa ingie TPDC inakaribia karibu bilioni 500 ndivyo inavyokuwa. Kwa hata deni ambalo linaongelewa la TANESCO karibu trilioni 1, almost 50% ya deni ni katika hili ambalo liko hapa na kwa eneo ambalo lipo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumekuwa nayo na tumekuwa na mazungumzo mbalimbali ya kuwepo, yamkini mnaweza mkatusaidia pia kuweza kuona kwamba tunaweka utaratibu mzuri, na ni mteja ambaye tungependa endelee afanikiwe, kwa sababu mbali ya kutokulipa, lakini pia ukimwambia leo aondoke unakuwa umecorrupt industry yote ya gesi kwa sasa kwa Tanzania, kwa sababu wawekezaji wengine ni wale ambao wanachukua gesi kidogo kidogo, ambao pia kuna juhudi mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo naamini wajibu wetu wote waheshimiwa wabunge kama wawakilishi wa wananchi, lakini pia na serikali, kwa tunafanyaje kuona kwamba TANESCO inasaidiwa ili iweze kuana hivi ambavyo inatakiwa kunini.
Shirika hili limekuwa na changamoto nyingi, na moja ya changamoto kubwa ambayo inayo ni kwamba baadhi ya wadaiwa wake hawalipi fedha kwa wakati unaotakiwa, na hivyo kulifanya shirika hili lishindwe kutimiza majukumu yake yanavyotegemewa, na hivyo kukwama kwa baadhi ya utekelezaji wa majukumu yake. Na mmoja wa wadaiwa wakuu ni TANESCO. Ni shilingi bilioni 580 TANESCO anadaiwa na shirika hili. Ni fedha nyingi sana. Tayari mkakati umeshafanyika na mazungumzo yameshafanyika kati ya TANESCO pamoja na TPDC, ikihusisha pia ofisi ya msajili wa hazina, kuona namna gani TANESCO iweze kuwa na payment plan ya kuweza kulipa deni hili ili kutokuifanya TPDC ishindwe kutekeleza majukumu yake inavyotakiwa. Lakini